Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Ndugu mtazamaji wa Jugo Media, karibuni katika tafakari fupi ya kipindi cha Majilio, kipindi ambacho kanisa linakiendea kwa ajili ya kutuandaa sisi waumini wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Najua unajua na umesikia juu ya neno Majilio, lakini asili yake ni nini Majilio? Majilio hili linatoka katika neno la Kilatini adventus, maana yake ujio. Kwa hiyo kumbe Majilio ni ujio. Ujio wa nani? Ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nani? Kwa sisi wanadamu au kwa watu wote. Na ndio maana Kristo anapokuja kwetu, anapotujia kwetu, tujiulize, je, atatukuta katika hali gani? Au wewe atakukuta katika hali gani? Atakukuta u mwema? Atakukuta mwenye haki? Au atakukuta u mbaya? Au atakukuta usiye na haki? Ni maswali ambayo unapaswa kujiuliza wewe ndugu yangu. Na ndio maana tunaposikia kwamba ni ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo anatujia kwetu katika maisha yetu ya kila siku, ndio maana unakuta kanisa limetuwekea kipindi maalum, kipindi ambacho sisi tunajiandaa. Tunajiandaa katika lipi? Mfano mdogo tu kwamba unaposikia kuna mkuu anakuja katika maisha, anakuja katika familia yako, anakuja katika kampuni yako, au anakuja kutembelea katika ofisi yako, kwa kawaida sisi wanadamu huwa tunaandaandaa mazingira, tunasafisha mazingira. Hata ukisikia mkuu wa nchi, rais anaenda sehemu, watu wanaandaa mazingira na kuyasafisha mazingira, wakijua anayekuja ni mkubwa, atakuja kukagua maisha yetu na kuona wapi tumekosea na wapi tumepatia. Na hivyo hata katika maisha yetu ya kiroho anakuja mkubwa ambaye ni mfalme, ambaye tumemsherekea Dominika iliyopita kwamba Kristu ni mfalme wetu. Kwa anapokuja kwetu tunapaswa kujiandaa, kujiweka tayari. Na ndio maana kanisa likasema sasa tujiweke tayari katika kumpokea huyu Kristu, kumpokea huyu mfalme wetu, kwa kujiandaa, kwa kufanya toba za kweli, kwa kusafisha roho zetu, na hatimaye Kristo atakapokuja atukute tu tayari tukikesha. Sasa wapendwa, mpendwa mtazamaji wa Jugo Media, Majilio yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, lakini nitaongezea na sehemu ya tatu ambayo mara nyingi tunakuwa tunaiacha au hatuizungumzii sana. Sehemu kuu ya kwanza ya Majilio ni ule ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anatujia katika mwili kupitia mama yetu Bikira Maria. Kwa maana kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 24 tunamsubiri Masia anayekuja. Na ndio maana utasikia hata wanakwaya wanaimba, njoo, njoo, njoo kwetu Masia utukomboe. Ndiye Masia huyu ambaye alitabiriwa na Nabii Isaya akitupa tumaini kwamba atakuja mkombozi katika maisha yetu atakayezaliwa na binti Bikira Maria, ambaye na yeye mama huyu kwa kupokea hilo anatuletea huyo mkombozi Bwana wetu Yesu Kristo Masia. Na hivyo katika ujio huo kila mmoja wetu anasubiria. Na ndio maana ndani ya ujio huo wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya mwili wake tunamuona vile vile Yohane Mbatizaji anayemtangulia. Anamtangulia katika nini? Anamtangulia kumwandalia watu mioyo. Yohane Mbatizaji anahubiri juu ya toba, toba ya kweli, ili watu wanapotubu na kuacha yale madhaifu na madhambi na kusafisha mioyo yao, Kristo atakapozaliwa aweze kukaa katika nyumba zao. Na hiyo ndio ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kipindi hiki cha Majilio. Na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ule ujio ambao tunautazamia kuanzia Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16 ya Majilio. Na hivyo basi ni ujio upi huo? Ni ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo anakuja katika maisha yetu, anakuja kuwahukumu wazima na wafu. Ndio maana maandiko yanatuambia atakuja katika utukufu wake, atakuja na enzi yake, na malaika wamemzunguka ili basi aweze kuhukumu wazima na wafu. Wale watakaokutwa bado ni wazima watahukumiwa, na wale waliokufa watafufuliwa na kupata hukumu yao. Maana yake ni kwamba wapo watakaokaa mkono wa kulia wa mfalme wetu Bwana wetu Yesu Kristo, na wapo watakaokaa mkono wa kushoto ambao kwamba hawa wameshindwa kutimiza yale matendo mema na imani ya kweli katika maisha yao. Na huo ndio ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo sote kwa pamoja tunasema mwisho wa dunia. Wengi wanasemaga ni mwisho wa dunia. Maana yake kwamba chote kitaharibiwa, kitaondolewa, na mwisho wa siku sasa ni Kristo mwenyewe atakayetawala. Na nimesema sehemu ya tatu ya Majilio hii ni sehemu ambapo tunasema kila mmoja wetu Kristo atamjia kwa wakati wake, atamjia kwa muda wake, aidha asubuhi au mchana au jioni au usiku. Ni ujio wa Kristo. Yesu anatujia kwetu kwa wakati wake. Sisi Wakristo wa Katoliki tunaona kila siku, tunaenda kwenye ibada, tunapokea Ekaristia takatifu. Lakini tujiulize, Ekaristi ni nini? Tunasema Ekaristi ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni Yesu mwenyewe. Tunaenda kumpokea mfalme mwenyewe. Kwa maana yake Yesu anatujia sisi kwa njia ya masakramenti, anatujia sisi kwa njia ya Ekaristia. Hiyo njia kila siku anakuja kwetu. Je, anatukuta katika hali gani? Je, tunastahili kumpokea mkombozi? Ndio unajikuta waumini wengi na hata wewe mtazamaji kwamba tunampokea mfalme si katika mastahili yetu, tunakula hukumu yetu. Kwa maana hivyo tunapoenda kupokea, padre anapokuambia mwili wa Kristo, utasema amina, lakini Yesu haingii ndani yako, kwa sababu ndani kwako ni kuchafu, na hivyo basi hauwezi kukaa humo. Kwa unajikuta we ni mshiriki tu, haufanikiwi, unapata matatizo mbalimbali. Ni kwa nini? Kwa sababu haujiandai. Na ndio maana kanisa inakwambia kabla hujapokea masakramenti hayo, kwanza fanya toba, ungama. Ndio kipindi hiki cha Majilio ambapo kila mmoja wetu anaalikwa kufanya toba ya kweli ili Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Lakini vile vile katika hii sehemu ya tatu, kila mmoja wetu anaonja mauti. Tunasikia ndugu zetu wanakufa, tunasikia unaamka na ndugu yako amekufa, jirani yako amekufa. Ni nini hiyo? Ni ujio. Kwa sababu unapokufa maana yake unakutana na Kristu. Sasa umekufa ukiwa mwovu, umekufa ukiwa mwema, lakini lazima ukutane na sura ya Kristu, akuhukumu, akusomee. Na hivyo sasa manake nini? Kila siku kumbe Yesu anakutana na watu, anatujia katika njia mbalimbali kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo nikualike ndugu mtazamaji, na we muumini, na wewe ambaye ni Mkristo Mkatoliki, kwamba tufanye toba ya kweli daima, tujibidishe kukesha daima, tujibidishe kumwomba Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mwinjili Luka ile sura ya 21 aya ya 34 anatuambia, anasema muwe macho, mioyo yenu isije kalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. Ndugu, Yesu anakwambia uwe macho ili moyo wako usije ukalemewa na anasa, ulevi na shughuli za maisha haya. Angalia dunia sasa hivi. Je, tuko macho? Tuko macho kumsubiria mfalme? Jiulize hata wewe. Tunashabikia anasa zaidi, tunashabikia hata ulevi zaidi, lakini vile vile tunashabikia na shughuli za maisha hapa zaidi. Mtu yuko lazi kushinda baa kuanzia saa 12 mpaka saa 10 asubuhi, halali wala sinzii, lakini hayuko lazi kushinda kanisani. Atasema muda hautoshi, muda ni mdogo, ibada iharakishwe haraka kwa mfalme. Lakini wapo wengine ambao hawaendi hata jumuiani, hawaendi jumuiani, wanaweka visingizio vingi kwamba shughuli nyingi, kazi imenibana. Kweli. Sasa Yesu anatualika leo kwamba tuwe macho, Tuwe macho, kwa sababu hizi shughuli tunazozikuta hapa duniani si zetu, si za milele. Anasa si za milele. Maana yake ni kwamba yupo yule wa milele ambaye ni mfalme wetu, Bwana wetu Yesu Kristo. Na anaendelea kusema, anasema kwamba la sivyo siku ile itawajieni ghafla. Siku gani itakayotujia ghafla? Ni siku atakayokuja Mwokozi wetu katika maisha yetu. Atakukuta umekesha, atakukuta katika hali gani? Au utabaki unalia. Alafu ile aya ya 35 anasema, kwa maana itawajia kama mtego wote wanaoishi duniani pote. Alafu anasema muwe waangalifu basi na salini daima, ili muweze kupata nguvu ya kupita salama katika mambo haya yote yatakayotokea na kusimama mbele ya Mwana wa Mtu. Anatuambia tuwe uangalifu, lakini katika uangalifu huo anatuambia kwamba tusali daima. Na maana yake kwa njia ya sala, maana yake ni nini? Tunaweza kupata nguvu ya kupita salama katika ulimwengu huu. Na hata Mathayo naye mwinjili anamuelezea, anatuambia kwamba ile Mathayo sura ya 25 aya 13 anasema kwamba kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa atakayokuja Mwana wa Adamu. Niwaalikeni ndugu zangu, tukeshe tukiomba, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunamsubiri Kristo atujie katika maisha yetu. Hatujui siku wala saa wala mwezi wala mwaka, tukeshe tukimwomba yeye. Hivyo nakualika tena katika kipindi hiki cha Majilio, kila mmoja wetu ajiandae vema kiroho, ili atakapokuja Mwana wa Adamu amkute akikesha kwa imani na matendo mema, na mwisho apokelewe kwenye ufalme wake huko juu mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na baraka ya Mungu ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na ukaa naye daima. Amina.